Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko sehemu ya Mwandoni Kisauni, Masjidu Safa. Nimekuja hapa mimi kwa ndugu yetu kijana mwenzetu ambaye kwamba ana watoto nyumbani na ana mke nyumbani. Lakini ndugu yetu huyu kusema la ukweli amejitahidi mno kwenye kutafuta biashara ya halali na kwenye kujishughulisha ya kufanya ya halali. Biashara mnaiona hapa, watu wanaomjua kijana huyu wote mashahidi kwa namna ambavyo kwamba ana bidii ya maisha kwenye kutafuta va halali kumpelekea mke wake na kwenye kuwapelekea watoto wake. Mimi nimekuja hapa na iliyonileta hapa si kitu chengine, ni baada ya kupata shilingi 7,000 kutoka kwa familia moja iliyoko nje. Mwenyezi Mungu awajazi kila la kheri. Familia hii kwenye kutuma mana kama hizi ni kokote panapostahiki kwenye sisi kuifikisha mana kama hiyo. Nimeonelea kwamba safari hii tumtembelee ndugu yetu huyu, tuzidi kumpa moyo ili aendelee kwenye biashara yake. Na hili ni kwamba kwa vijana wengineo tuko tayari sisi kwa uwezo wake Mungu, kwa kichache tunachokipata kwenye sisi kuwasaidia watoto ambao kwamba wako tayari kujishughulisha. Kwenye kujishughulisha kwao kwetu ni muhimu, kwa sababu wataepukana na maafa mingi yenye kuwadhuru wao na yenye kudhuru mujtama na society. Kwa ajili hiyo ni mfano wa kuigwa wa kijana huyu, vijana wengine waige mfano wake. Mimi sasa hivi namkabidhi amana shilingi 7,000 na naomba hisabu ili na watu wapate kusikia, na mwenye kamera unayenisikia vuta karibu ili zionekane kwamba ni 7,000. Shukran sana wa barakallahu fikum. Karibu sana ndugu yetu. Kwanza pokea amana kama hii, kisha hisabu ili tuweze kusikia.
Bismillah. Bismillah. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000. Shukran, barakallahu fik. Katika ustadhi wangu anavyonikumbuka, na mimi namshukuru sana kama alivyonikumbuka mpaka kuja kunikumbuka kitu kama hiki. Ameshinda watu 5,000 walioko Mwandoni au walioko Swafa au tunaoswali nao. Mtu kama huyu namna anavyonikumbuka, sina la kumwambia ila kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru yeye kama ile riziki anavyonikumbuka, na mimi nazidi kumwombea dua Mungu amzidi kuwa na muhimu kama huo na imani kama hiyo, maanake ameshinda majirani, ameshinda mandugu waliozaliwa nao, kwa hivyo ameshinda na Waislamu wengine walioko Swafa. Kwa hivyo si waponde walioko Swafa, lakini ila nasema tutiane moyo kama kijana kama mimi ninavyojitolea kwa miradi kama hii, ni kutiana moyo, lakini Waislamu wengine wavunja moyo wa kijana kama mimi. Lakini mimi sina la kulalamika ila kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzidi kushikamana na swala. Ndio maana riziki kama hizi twajaliwa nazo kukumbukwa, kwa vile tuko nje ya msikiti. Kwa hivyo nashukuru sana, na jaza yake iko kwa Mwenyezi Mungu alitoa hiki kitu na mpaka alipokufikisha inshallah. Shukran, barakallahu fik.
Amin ya Rabbi. Ni shukrani ya ndugu yetu kwa kuwa ni kijana mwenye kujishughulisha na biashara kama hizi. Mwenyezi Mungu ambariki na Mwenyezi Mungu awabarikie wale ambao kwamba wameleta amana kama hii. Kiuhakika ni biashara ambayo kwamba ni ya halali, na kwa amana aliyopata itamsongeza mbele kwenye biashara hii, itakuwa ni nusra kwake na nusra kwa mke wake na nusra kwa watoto wake. Kwa ajili hiyo mlioleta amana kama hii, kama mlivyomnusuru ndugu yetu huyu, na nyinyi familia, Allah tabaraka wa taala atawanusuru Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.